Wa Tanzania wakijaribu kucheza mpira ambayo ni wa timu wa kujifunza kama shule. Ilikuwa ni vizuri kuona timu ambayo inaongoza iko ni miongoni ambayo timu iko na form nzuri, tulijua hicho na tukaandaa vijana wetu waje kuchange, kwa sababu unaweza kusema wengi wao wana picha ya kuja ku replace, kuchukua nafasi ya hawa wako mwa hizi timu kubwa. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri upande wote, pata nafasi nyingi hatukuzitumia, wao wanapata ile wakaitumia. Kwa hiyo ndio mpira ni pole kwa upande wetu, na hongera kwa Yanga, pongeza wachezaji jinsi wali maintain organization yao kudefend na wakaendelea kuamini kama wanaweza wakacheza na wakapata na hiyo nafasi wakaitumia. Kwa hiyo ndio hivyo, tutaendelea kupatia confidence vijana wangu kwa sababu free kick kama hii ikitokea mazima dakika hawezi ka create free kick kama ile, na ikitokea lazima mjiorganize. Inaweza kuwa ni moja mbaya kama hizi ilikuwa, na imani kuwa wame gain, wamejifunza kitu. Wengi wao wameitwa katika timu ya taifa ya under 23, kwa hiyo ninajua watakuwa msaada kwa nchi huko mbele. Ni kazi moja, kumalizia ni nyingine inafuata baadaye, na tukubaliane kuwa timu kama hizi KMC zinapanda, ziko zinapanda, kuwa na strike ambayo umtengeneze afikie ku level ya kumaliza raundi ya kwanza sio easy. Okay. Kumbuke kama ni timu nao tunaweza miezi 3 tuko pamoja. Wengi wao ndio ligi yao ya kwanza, ligi kuu. Wako wanapata na hizo nafasi kufika pale. Kuna wengine walikuwa nyumbani wanasikia kina Kevin wanacheza. Leo anacheza naye. Inabidi umwaminishe taratibu, na hiyo lazima acheze, aone hiyo makosa, arudi nyumbani ya tafakari, afu tuendelee kuwapa kuamini na kuwapa. Sijui nani alikwambia kama tulitafuta sare. Mimi sikuja kutafuta sare. Ni wewe uliona hiyo, sio mimi. Sikuja kutafuta draw.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.